Jey Ulysses hapa hivi representing TNS manze, na kitu nataka kuchambua pia leo tu ni quote fulani tu ni ya aliye juu mgoje chini. Hiyo ni physics ama pia ni ile watu wanakuanga tu like maybe ukiwa na life tu, maybe God tu amekubless, umejituma hapa na pale, vitu zina come through, alafu kidogo unaanza kusikia aliye juu mgoje chini. Sasa like ni kama sasa wasee ni kama wana hope for your downfall yako. Sasa ukishapanda juu, next thing ni fall down. Sasa technically manze, kama msee, kama hiyo ndio mindset tuko nayo tu, hiyo ni wivu tu na bitterness tu fulani tuko nayo kwa ubaya, cause unless sasa msee ako pride, hapo ndo unasikianga pride comes before a fall. Unaona, msee ako na kiburi, msee anabonga matope, msee ako overconfident, sawa. Ukimwambia tu pride comes before a fall, sawa. But usi ile tu msee tu ati aliye juu ngoje chini, man. Aje sasa, huwezi kuwa tu unaombea msee mabaya, cause life wewe mwenye life, probably life saizi wewe unaishi wewe, ukifuatilia fiti ni answered prayer, na kuna msee hajafika mahali umefika. Unaona? Sa iwezi kuwa chenye life yenye unaishi ni kitu manze ulieka tu bidii, ukajituma, ukajinyima vitu mob, ukakuwa tu na ka persistent tu fulani, na pia kuna discipline tu fulani tu ulieka kwa mambo, at least ndio ufike mahali huko. Unaona, ijalishi ni wapi. Unaweza kuwa hata tu uko na bike hivi, hata uko ni maybe hata ni nduthi tu yako tu ya kutoa, si nduthi but motorbike ya kukutoa, juu nduthi is a job ya kukutoa from place to place. Unaona, unaomba msee lift kidogo, wewe umefunganisha lunch box yako hapo, ni msee tena anaanza kuwekea lawama. Usiwekee msee lawama sababu maybe unaona juu unasikia tu ka pinch fulani, hiyo tu ni wivu tu. Ukiacha pinch fulani ama ka saltiness fulani ka ukiona msee tu amejituma, unaona, probably hata potential yako hata iko juu kuliko mahali unaona msee mwingine amefika. Like ukaeka tu bidii unaweza achieve more kuliko huu bazenga mwingine. So acha manze, acha kuombea. Wakenya manze, tuache kuombea msee tu akishapanda tungaa tunangojea tu hivi tu kio msee aanguke. Unaona? Juu kuna kitu moja wasee waelewangi, kuna kitu moja ama wasee wanaelewa ni venye saa msee anajifanya ni kama hataki kuelewa. Amefunganisha tu kichwa, hataki hata ku expand reasoning yake. Ni sometimes kuna vitu inaitangwa destiny connectors, unaona. Huu mori una hate on hii mama uko na machungu na yeye tu, ukisema tu huyu hawa wanapandanga wanashuka. Unaona? Hiyo gari hata siku moja salimianga watu itakwama kwa matope tukupush manze. Wewe hata bala hata prayers zikuange at least manze, unaona msee wa area yenu at least ako na kandai. Hata next time hata ashike ingine kukamata hizo matope, hata ikiwa ni four wheel upate hata akwami, wewe sasa unaanza kuamua ati salimia watu ita zi. So destiny connectors ni wale inaweza kuwa maybe kwa familia yenu hakuna msee maybe hata kushika mkono. Unaona? Inaweza kuwa pia ma relatives zako, mabeshte, hakuna anyone. So msee mwenye maybe anaweza put good word ama msee mwenye anaweza kushika mkono tu ni msee ako hapa nje. Unaona? Ni huyo msee maybe unasikia tu ka wivu tu fulani msee tu akipiga tu shughuli yake manze. So huwezi jua nani atakuokoa kwa fast kwa hii life. Unaona? Na sisemi hivyo ati sasa ati ikuwe ni wewe mwenyewe ujitumi. As long as unajituma, una pray, sometime God hawezi shuka tu huko juu ati mawingu tu zimefunguka akuje akushike hivi akwambie ni aje tuende kwa ile ofisi. Unaona? Agonge gonge hapo aseme saidia huyu kijana wangu. Zi. Chenye God hutumia tu wasee. The same way na venye unaweza kuwa na kutumia wasee si ile, okay. Si ile ati do imeingia. Unajua kuna M-Pesa, pesa inaweza ingia bahati mbaya alafu unasema ni God ame. Though pia ingine pia inaweza kuwa huwezi jua Mungu anaworkingi na ni mysterious ways. But sometime manze acha kuombea. Manze tuache kuombea tu wasee vitu zikienda mrama. Unaona? Kwa sababu msee pia kwa huwezi jua hiyo dream yake imetake how long. Unaona? Huwezi jua ame break chains nga yani break, unasikianga break every chain. Msee huwezi jua like bidii msee amejituma. Akuwe tu na hiyo kitu yenye tu ukicheki hivi alafu unaanza kukaa ni kama uko na malawama. Inakaa ni kama sasa uko na machungu. Manze. Wewe meza tu Brufen uache ku hate on people, man.
Unaona? Na maybe pia God akikunini wewe pia usikuwe na pride. Ni hivyo tu. Msee ako na pride akianguka kama bazenga mwingine tu Kenya inakaa ni kama msee alikuwa anaongea matope. Social media anatusi watu hadi unasikia msee alitusiwa hata hajawahi heal. Msee ni kama hata alitoka kwa Twitter ama hiyo X. So aliye juu mgoje chini. Tuichukulie kama from perspective ni kama hii tu, ni ile ile tu logic ya physics. Si logic, hiyo physics tu. Yeah, maybe ukirusha kitu ina nini? What goes around comes around. No. Hiyo tu. Bila kuchukulia ni kama ni maybe ukitendea msee mabaya, mabaya inaweza come kwako tu. Ukitendea msee mazuri, usi expect pia mazuri come through. Tenda wema nenda zako. But ya mabaya itanini tu. Aliye juu probably hiyo ni physics tu. Ndio hivyo. Ni kama kuna kitu kingine unaonanga kwa movie, kwa wasee maybe hawajiona in real life ka hizi kwa maofe ofe za wasee. Kuna tuchuma fulani tunakuanga tu bearing tu fulani tu hizi zenye ziwekwa kwa ma sio tu bearing. Bearing ile around tu ya chuma fulani, kanagonga hapa, kanagonga hapa, kanagonga hapa, kanagonga hapo hivyo tu. Like ni kitu the same force unaweka the same, ndio hivyo. Hii hate unawekea wasee hapa ama hii chuki unawekea wasee probably itakam kukuhaunt tu. Itakam tu kukuhaunt tu. Unaweza kuwa tu uko na unaamua tu ai, ya salimianga watu. Salimianga sijui nini. Ah, manze. Usiekee lawama wasee ati salimianga watu, salimianga sijui nini, salimianga watu wa makaa gas huisha. Ai. Mbona msee hata asikue watu wewe mwenyewe hata ukaweka biashara ya biz ama uweke biashara ya makaa. Kuna wasee watanunua makaa, kuna wasee watanunua gas. Unaona? Huyu msee mwenye anakununulia gas akiomoka tena ingie kwa unauza makaa, huyu msee mwenye unamuuzia akiomoka sasa. Because already hata akinini pia ameomoka. Kama ana nini, kama apiki na kuni ama hizi mambao. Yaani kwa kitu anachili hivi anangojea gas za wasee ngazi. Hizi ngazi ladder iende ivunjwe vunjwe aletewe wanunue kaa kuni. Kama already anachimba tu mfuko tu anakupea za nini. Akinini aki upgrade from hapo aanze kunini gas, wewe tena usianze tena ati hizi ni gani. Salimianga nini gas. Hata muombe hata ashike gas mbili. Unaona? Hii life mazee iko ni fupi design. Ukiwekea wasee chuki ama progress za watu, mzee sasa hiyo wewe mwenyewe tu unajifungia tu baraka. Wewe mwenyewe unajifungia baraka. Kitu moja nimekam ku understand about pia uchawi ama witchcraft. In sometime ni si sometime, actually ni all the time. Unaweza pata msee anaweza kuwa tu ako msee akitaka kukuroga pia kuna wasee hutumia tu tactic ingine ya akukasirishe, ukasirike. So ile time sasa uko na machungu, hiyo sasa ni window yake sasa ya kujua uko kwa mawazo zake sasa. Ni kama ameget into your head. So, kukuendea mbaya ni hivyo. We mwenyewe pia through words zenye unabonga, ukibongesha msee ukisema ikakaa ni kama hutakii msee mema, we mwenyewe kitu unadu ni kama hata una manifest. Like ni kama unaenda ukicarry wingu tu ya negativity kwa life yako tu. Ukitembea tu hivi tu uko na negativity. Kwa hivyo hata place unaweza enda place hata uko qualified kwa job, lakini juu kazi yako ni kubonga tu matope kwa wasee. Unafikia unapata hiyo room manze, unaingia tu unapata tu umecarry tu energy ingine tu black ama dark energy. Probably hata kama hiyo job ungewahi unaambiwa hapa manze boss, uko qualified ama uko overqualified, lakini hatukatai uko qualified, lakini manze for now you are not quite the yani you are not quite the person mwenye tunadai. Unaona tu. Na msee hawezi pinpoint finger ni nini. Ni tu machungu uko nazo man. Positivity all through. Nimekuwa wenu manze Jey Ulysses. Subscribe, comment, like. Peace out. Baadaye manze. Oya.